Na sababu ya Chama kurudi nyinyi wengi hamjui. Kipindi kocha wa Simba huyu mpya huyu Steve Barker. Kipindi Simba tunamtaka akaomba review ya Simba, akafuatilia mechi za Simba kipindi Simba tunafanya vizuri. Alivyoangalia zile mechi kama saba, akaambia viongozi wa Simba, ili ni saini mkataba nirudisheni huyu Chama. Steve Barker ndo kamtaka Chama arudi baada ya kufuatilia mechi za Simba zote, akagundua huyu Chama ndo anafaa kucheza Simba namba 10. Fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyoweza. Weza kauliza yupo timu gani huyu Chama? Kasajiliwa Man City au yupo timu gani? Alijua yupo Man City, akaambia yupo Singida. Kama yupo Singida, nirudisheni Chama. Na ndio maana viongozi wa Simba wanahangaika chini juu kumrudisha Chama kwa matakwa ya kocha Steve Barker. Hizo za ndani nimekupa siri, yaani hiyo ni siri, nimeamua tu nikupe nikugeni nyinyi waandishi. Leo hii Chama akirudi, ile Simba unaonaye ikicheza, tunasahau yote, wana Simba tunasahau mambo yote, tunasahau yote, na Simba itafuzu robo finali. Chama kienda kucheza namba 10, Simba itaenda kufuzu, sio kufuzu, Simba itaenda kuongoza kundi. Si tumefungwa mechi mbili, tunaenda kushinda mechi zote, ugenini nyumbani, ugenini nyumbani, tunamaliza kundi tuna pointi 12.
Kama Chama atarudi lakini.
Chama akija kucheza Simba namba 10, Esperance to na Esperance nani? Di Tunisia.
Yes.
Tunampiga kwake, tunampiga nyumbani, yule tunamfuata, tunapiga yule tunapiga. Mechi nne zote tunashinda na kuwa na pointi 12. Tunaenda kuongoza kundi. Chama kirudi Simba. Kocha ndio kamtaka Chama arudi. Muhimili wa Simba ni Chama Clatous Mwamba Lusaka. Chama hata ina miaka 220 Simba anacheza miaka 220. Awe na ndevu mvi, Simba anacheza. Na namba 10 alikuwa atakaa benchi kwa uwezo wa Chama, na ndio mchezaji pekee mwenye rekodi kubwa toka mpira Tanzania uanzishwe. Chama ndio mchezaji, narudia hii kauli, ndio mchezaji pekee mwenye rekodi kubwa toka mpira Tanzania uzaliwe. Kwa mguu wake Chama ndo anaipeleka Simba mara ya kwanza robo finali klabu bingwa. Kwa mguu wake Chama anaingiza Simba makundi. Kwa mguu wake Clatous Chota Chama. Kwa mguu wake Chama ndo kaja kampa jina Baraka Mpenja. Nani anabisha? Mpenja anajulikana katika sekta kwa ajili ya Chama Mwamba Lusaka. Chama yeye ndo kaja kubadilisha mpira Tanzania, kafanya vivutio mpaka watu wa Afrika nzima ufuatilie mpira Tanzania. Chama ndo kasababisha ligi ionekane na thamani. Chama ndo kasababisha wachezaji walipo hela nyingi. Chama ndo kasababisha Azam TV weke hela nyingi. Wewe mbishe wewe nani? Who are you? Chama Mwamba Lusaka wewe. Yaani kaubadilisha mpira wa Tanzania Chama yeye ndo kaubadilisha mguu wake akitembea kama Chiba. Mguu wa Chama ndo kabadilisha mpira wa Tanzania umebadilika kwa ajili ya Chama Mwamba Lusaka. Uje ubishe wewe. Hata wewe Chama atakayerudi utakataa Simba. Kama kuna mwana Simba anamkataa Chama, tunamfuta wanachama wa Simba.
Atakuwa katumwa.
Kama atatokea mwana Simba atamkataa Chama, huyo sio Simba. Ila sisi wenye Simba yetu tunajua umuhimu wa Chama Clatous Mwamba Lusaka. Hakuna mwana Simba aliyofurahia Chama kuondoka. Ila kuna muda unamwacha mchezaji akafuata anachokitaka. Ila mtoto akitaka kurudi nyumbani tunamkaribisha Chama Mwamba Lusaka.
Ameshachukua pensheni anarudi nyumbani sasa.
Arudi sasa aje afanye kazi. Aje kufanya kazi Chama. Sisi tupo.